Yaani unamuona mtu angavu kabisa, mtu anang'aa. Yaani live.
We Kichele, hebu acha matani yako nini? Vipi wewe? Hebu Kichele acha mambo yako, ushaanza basi. We Kichele, hebu acha matani yako nini? We Kichele.
Kifo. Kifo.
Kichele, unajua jana sijakuelewa kabisa. Maana uliondoka tu ghafla na uliniacha njia panda.
Jana wakati tumekaa mimi na wewe, nilimuona mdogo wako Ndime akiingia ndani. Kitu ambacho nikikwambia huwezi amini.
Unachosema ni cha ukweli?
Nawezaje kukudanganya? Siwezi kufanya ujinga hali ya kuwa Ndime amefariki dunia.
Sawa, asante.
Sawa.
Kazi ya jana tumeifanya vizuri sana, na hadi kufikia hapo tumeshamaliza sharti la kwanza, bado sharti la pili.
Sahihi. Sasa tutafanyaje ili tupate nguo ya marehemu Ndime? Maana hata tukaenda kwao tutasema nini ili tupewe hiyo nguo yake?
Niachie mimi, nitamaliza kila kitu.
Sawa jembe yangu. Nakuaminia wewe.
Mke wangu. Ninachoshukuru ni kwamba madeni yetu yote yaliyokuwa yanatukabili kipindi hiki cha msiba hapa yote tumeyamaliza. Kwa hivi sasa hatuna deni kabisa tunalodaiwa.
Imekuwa heri sana mume wangu, maana hata mwanangu atapumzika kwa amani huko alipo.
Hidaya, vipi mwanangu, mbona kama unaumwa? Una shida gani?
Baba, kuna kitu nimeambiwa ambacho kinaninyima raha sana.
Ni kitu gani hicho na ni jambo gani hilo ambalo linakufanya wewe ukakosa amani?
Baba, mama, si mnafahamu Kichele?
Ndiyo.
Ndiyo.
Kichele si huyu mtoto wa mama Mzumi?
Ndiyo. Jana alikuja hapa nyumbani. Alikuja kunipa pole. Lakini alisema alimuona mdogo wangu Ndime akiwa anaingia ndani.
Nasemaje? Hapana. Hapana, haiwezekani. Ina maana amemwona huyu ndani? Hapana. Huyu itakuwa ni uchulo, hapana.
Mke wangu, hebu tulia kwanza. Wewe Hidaya, huyu Kichele si unamjua, lakini mambo yake, makuzi yake yote makakulia hapa hapa. Kichele mambo yake kila siku ni masiala masiala. Inawezekana hata hilo alilokuambia amekwambia kimasiala tu.
Baba alikuwa serious sana, kitu ambacho niliweza kumwamini. Mdogo wangu Ndime, kifo chake kilikuwa cha ajabu sana baba.
Astaghfirullah alazim. Kwa sasa sisi inatubidi tuwe watulivu wanangu. Hili jambo lililotupata ni kubwa. Hivyo kila wakati mnaweza mkajikuta mnalia, mnakuwa wanyonge. Tumehusiwa kusubiri. Kwa hivyo wakati mwingine muwe mnajipa moyo wa subira kidogo. Mwishowe tutakuja kukufuru. Jipeni moyo wa subira kidogo. Hili jambo zito.
Kwa jambo la muhimu sana. Kikubwa hatuna muda. Inatakiwa mlete nguo kwanza kabla siku 40 hazijafika.
Sawa kiongozi wangu, tutajitahidi, maana leo ndio siku tuliojipanga kwenda kwa mama yake Ndime.
Na ukifanikiwa hilo, adhabu ya mama yako tutaifuta. Na wewe utarudi kundini kama mwanzo.
Sawa, nitafurahi sana kama nitajiunga tena.
Hadi sasa nashindwa kuamini kile ambacho Hidaya ametuambia mume wangu kuhusu mwanangu.
Ni kweli kuna sintofahamu katika swala hili, ila mimi nina ushauri, kwa sababu kama ni maji sasa yameshatufika shingoni,
Ushauri gani tena huo mume wangu?
inabidi twende kwa mganga tukapate ufafanuzi kuhusu swala hili.
Wewe unahisi tukienda kwa mganga ndo tutapata ufumbuzi juu ya jambo hili?
Ndiyo, inawezekana tukapata kujua nini kinaendelea.
Haya.
Kwa ninachokuomba hapa cha msingi, tupange siku lini tunaenda.
Wewe Jamila. Marahaba, vipi?
Poa.
Oya, mbona sebenza alafu ile mazingira hujachukua?
Niliona umelala nikaogopa kukusumbua.
Au si? Sawa. Sasa sikia. Usichelewe kurudi, sawa? Mazingira nitayaacha pale uje ufanye masala ya mapishi.
Haya, sawa.
Katrina, unajua bado najiuliza kuhusu kile ulichoniambia. Na kama ningejua mapema wala nisingeshirikiana na wewe.
Aisha, kuna mambo mengi huyafahamu, ila ipo siku nitakwambia. Ila nikuombe tu uwe msiri katika mambo yetu tunayoshikiana pamoja.
Sawa? Ila sitaki kujiunga na wale watu.
Usijali, hilo linanihusu mimi tu.
Mambo Jamila?
Poa, vipi?
Poa kabisa. Jamila, naomba basi baadaye tuonane. Na maongezi muhimu sana na wewe.
Ndonga, kiukweli sasa hivi niko busy sana. Hasa kipindi hichi ambacho nakaribia kufanya mitihani. Na pia kaka yupo nyumbani muda wote. Hata kutoka anashindwa. Ila ngoja niende shule. Kama nitawahi kurudi baadaye, nitaonana na wewe.
Mimi na imani kabisa kwamba unaweza kufanya lolote lile ili kuonana na mimi. Alafu unajua ukivaa nguo unapendeza sana.
Muongo wewe.
Kweli natamani hadi siku yetu ya harusi uvae hivyo hivyo.
Basi ngoja mimi niwahi shule.
Okay, sawa kipenzi changu.
Nawasikia wasiki nkiwaita, sauti za vilio kote zinasikika. Eti hatumuoni tena, Ndime ametoweka.
Mimi dada. Dada. Dada.
Maiti haisemi, mbona naongea? Uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua. Kifo. Maiti haisemi oh. Kifo. Mi mbona naongea? Kifo. Maiti haihemi oh. Kifo. Mi mbona napumua? Ah, ah. Kifo. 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 Kifo.
Unajua nilikuwa naangalia kule.
Mbona umeshtuka sana? Vipi? Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea hivi. Naona Ndonga anajitahidi kwako.
Mbona kawaida? Penzi paja cha neno usutu.
We. Ila tambua wewe mwanafunzi bwana.
Nipisho. Mwanafunzi anatembea na madaftari usoni hao. Hao wazazi wa maneno wameshindwa kuvumilia, nitakuwa mimi.
Basi poa, mimi mwenyewe naelekea hivi bwana.
Basi sawa, twende tuongozane maana na mimi naenda hapo gengeni kwa mama.
Nashukuru sana Mzee Mageto na mkeo, nawashukuru sana. Ila kilichonileta mimi, roho yangu inaugua sana. Kikubwa kilichonileta hapa Bwana Mageto na mkeo ni kuhusu kifo cha mtoto wenu. Kifo cha mtoto wenu kimezua gumzo eneo lote hili unaloliona lote, kila mtu anazungumzia kifo cha mtoto wenu. Kifo cha mtoto wenu sio kifo cha kawaida. Kifo cha mtoto wenu kimetengenezwa kama alivyokuambia huko nyuma. Mimi mbona naosha maiti nyingi sana? Naosha maiti nyingi sana. Mbona huyu binti yuko hivi? Binti wa moto wa moto wa moto wa moto. Ndio nikakwambia kipindi kile.
Lakini leo limenileta kubwa.
Kwanza asante sana.
Amina.
Na hili swala sisi hatulijui kivile, lakini vichwa vyetu vinagonga kuhusu swala hili.
Nikwambie kitu. Hakika mimi jana nilikwenda kwa mganga, nilimpeleka mtoto wa kaka yangu. Kwa kweli nashukuru sana. Sina cha kukupa ila mimi nakuombea dua. Nakuombea dua sana. Yaani ile dawa imemsaidia huyu kijana wangu vibaya mno. Kwa sababu ninachokwambia, nilikuwa silali hata alikuwa anakohoa, alikuwa anabanwa mbavu, yani kama pumu. Lakini baada ya kumpa zile dawa, yani kwisha, nikaona hapana. Niende tu kwa yule bwana nikamshukuru, asante kwa dawa. Nakushukuru sana babangu.
Mimi dawa ninavyoitoa najua na uhakika, kwa sababu mimi naitwa mganga jua bado, wananijua hapa kijijini pote. Dawa yangu lazima ifanye kazi, na nilijua hilo, lazima mtoto apone.
Asante. Asante sana baba.
Si umepona? Umepona? Sawa sawa.
Nakushukuru sana, asante. Kijana wangu yuko vizuri tu.
Ah, sawa.
Kwa kweli, nakushukuru sana baba. Haya, asante. Mimi nashukuru.
Haya.
Nilikuja kwa hilo tu.
Bizu,
Naam.
unajua yule jirani yako ule msiba wa kusababishwa?
Ehe.
Ule msiba kuna mkono wa mtu
La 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 la.
pale, kuna mkono wa mtu,
Ehe.
kuna watu pale wameingiza mkono wao. Hivi si kunaosha maiti hukuona utofauti wowote?
Naam. Naam. Umenikumbusha. Niliona maruweruwe. Unajua maruweruwe? Ile maiti ilikuwa ya moto. Maiti ilikuwa ya moto. Baba, kidogo ningepiga kelele. Lakini nikasema hapana. Vituko katika uoshaji wa maiti viko vingi. Ikabidi mimi ninyamaze. Lakini nilichokiona katika ile maiti ya wale majirani zangu, maiti ilikuwa ya moto, ya moto, ya moto. Nikasema hapana. Hii maiti hii sio maiti. Huyu binti yuko hai. Huyu binti yuko hai. Lakini nikaona aka ya Mungu tumwachie Mungu. Ya wanadamu watajua wenyewe wanadamu na Mungu wao. Mimi nikayafunika funika funika funika. Kumbe mganga umeyaona.
Haswa.
Mganga we hatari.
Oho.
La haula kuata. Eh?
Mimi ndo mganga jua bado. Ninajua mashariki, magharibi, kaskazini kote mimi najulikana, ndio maana wakaniita mganga jua bado. Kwa mimi
Hakika, hakika, hakika.
ninajua.
Hakika, hakika. Ina maana unataka kuniambia kwamba ule ni mkono wa mtu?
Mimi nakupa taarifa. Hii taarifa naikupa na ukawape wao.
Naam, naam.
Ukawaambie zisipite siku tatu waje hapa. Zitakapopita hizo siku tatu basi watampoteza.
Aise, wewe ni kiboko. Wewe ni kiboko. Mimi nikitoka hapa moja kwa moja mpaka kwao na kwenda kuambia, pengine kesho au kesho kutwa hapa, yani hata ikiwezekana leo leo, lakini mimi nakwenda kufikisha ujumbe. Nitawaleta, nitakuja nao hapa. Asante sana. Kwa mimi ngoja niende, ngoja nifikishe habari kabla siku tatu.
Sawa. Kabla siku tatu waje.
Limeisha hilo, limeisha hilo.
Sawa.
Wasaidie baba.
Haina shida.
Tuondoke, tuondoke mwanangu. Ndio maana nimekuja hapa. Jamani, kifo cha mtoto wenu kimetengenezwa.
Kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Maiti haisemi, sambona naongea, uambie sijakufa kama kweli unanisikia. Maiti haihemi, mbona napumua? Maji ya moto munaniunguza, sijakula munanikamua. Kifo. Maiti haisemi oh. Kifo.
Mbona naongea maiti haihemi. Kifo. Mbona.